3 mwezi wa 6 2022. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Baba Paroko, watawa wote, wageni waalikwa pamoja na wana UKWAKWATA wote, tumwimbie Bwana. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru Mungu aliyetuwezesha kuitika siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, parokia yetu ya Kasangezi ina jumla ya kwaya 25 zinazounda UKWAKATA parokia ya Kasangezi. Ndugu mgeni rasmi, utume wetu huu wa UKWAKATA siku za nyuma ulikuwa utume ambao ulitambulika kama vikundi vya kanisa. Mwanzoni tuliitwa makundi ya vijana, tukabadilishwa tena tukaitwa viwawa na tukawa tena UKWAKATA. Lakini kwa jitihada ya mababa mliendelea kutuona kuwa mkaona ni vema na sisi tuwe chama ndani ya kanisa letu. Ndugu mgeni rasmi, ilipofika mwaka 2018 viongozi wa jimbo walikaa na kupanga hija iliyofanyika katika parokia ya Mabamba huko Kibondo. Ndipo tulipozinduliwa katiba na kutamkiwa rasmi na Baba Askofu kuwa sisi ni kundi tena bali si chama cha utume ambacho msimamizi ni Mtakatifu Cecilia katika dunia nzima, ambaye huwa anaadhimishwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 10, mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 kila mwaka. Na salamu tulipewa tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, UKWAKATA parokia Kasangezi tumekuwa na mafanikio kadha wa kadha kama ifuatavyo. Moja, kuunda vikao vya UKWAKATA parokia kila baada ya miezi mitatu. Mbili, kuhudhuria vikao vyote vya UKWAKATA jimbo. Tatu, viongozi kutembelea kwaya zilizolegea. Nne, uongozi wa UKWAKATA tukishirikiana na mlezi pamoja na baba paroko tumefanikiwa kurejesha kwaya zilizokuwa zimevunjwa na kufungiwa. Tano, tumejenga choo bora cha kisasa chenye matundu 4 na bafu 2. Sita, tumefanikiwa kuunda mfuko wa kusaidia wana UKWAKATA katika wakati wa shida na raha. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto tulizonazo ni kama ifuatavyo. Moja, kuwepo kwa wanakwaya wa msimu na wa matukio ndani ya kwaya zetu. Mbili, kwaya baadhi kukosa walimu wa mziki. Tatu, upungufu wa wanaume kwenye kwaya zetu. Nne, ukosefu wa semina za kiroho mara kwa mara. Tano, kwaya kukosa ushirikiano kati ya kamati chungaji ya kigango na kamati tendaji ya kigango, hivyo kupelekea palipo na kwaya mbili kukosa maelewano kati ya kwaya moja na nyingine na mengine kadha wa kadha. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru Baba Paroko aliyeturuhusu kuandaa kongamano hili na kuturuhusu kutumia jengo la hosteli na majengo mengine. Tunasema asante kwa Baba Paroko. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kubali ombi la kuwa mgeni rasmi wa sherehe yetu. Umetuwekea historia ya mwaka huu.